Daima siku hazigandi. Dunia imeridhia kututunza. Baba wa mbinguni akakubali kutumba na kutujalia pumzi na uhai. Wapo walioteseka wakaamua kuichora dunia na kuipatia sura ya huzuni, sura ya mihangaiko na hata simanzi pia. Lakini wapo waliojitolea maisha yao kwa ajili ya kuokoa nafsi zinazoteseka. Wapo watoto wasiokuwa na makazi waliobakwa na kulawitiwa wakaletwa chozi la uchungu. Wengine pia wakatumbukia katika biashara za ukahaba sababu tu ya ugumu wa maisha. Wapo waliona madawa ya kulevya ndio suluhisho la kuwaliwaza na kuyapunguza maumivu yao waliokuwa nayo. Lakini alitokea shujaa mmoja, alijitolea kubadilisha jamii, japo moyo wake ulichomwa na kitu chenye ncha kali, akaugulia maumivu ya milele, lakini aliiacha sauti inayoishi. Karibu sana katika simulizi mpya inaitwa Sauti Inayoishi. Mtunzi anaitwa Lovi Pius Kijogo. Nambari zake ni 0757 238 304. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Wahenga wa zamani hawakusita kusema kwamba ukitaka uzuri sharti udhurike. Lakini pia hawakuishia hapo tu. Walisema kwamba ukupigao ndio ukufunzao, na tena ukiona zinduna ambari iko nyuma. Nyasatu alikuwa ni binti mwenye umri wa miaka 9 kutoka mama yake afariki. Alimwacha akiwa na siku 3 tu. Walikuwa wanaishi mkoani Mara katika wilaya ya Musoma vijijini katika kata ya Bisumwa. Binti huyo alitupwa na mama yake kabla ya mama yake kufariki. Mama huyo apumzika kwa amani huko aliko. Binti huyo aliokotwa na kulelewa na mama moja mwenye roho ya huruma tu. Nyasatu alikulia katika mazingira ya tabu sana. Na siku moja binti huyo alishuhudia mama yake aliyemuokota akiwa na nyonga na mumewe hadi alifariki baada ya kuchukua tu shilingi 500 na kwenda kununua maandazi ambayo mtoto alikuwa analilia. Alipokuwa anakumbuka hayo, Nyasatu machozi alikuwa anamdondoka huku akiwa anazungumza. Ipo siku nitaitafuta furaha ya kina mama wanaoteseka. Baada ya mwaka mmoja kupita, Nyasatu alitoka katika kijiji cha Bisumwa akaelekea kijiji kingine kinaitwa Nyigina. Akiwa njiani alikutana na bibi mzee sana, inasemekana na karibia miaka 90. Alikuwa na kwani ndogo mbili kichwani. Yule bibi alipomwona Nyasatu akasimama. Nyasatu naye pia akaogopa na kujiuliza, kwa nini kikongwe yule amesimama? Yule bibi alikuwa anatambulika kwa jina la Bibi Nyambona, na kumbe sura ile alikuwa anaikumbuka, maana Nyasatu alikuwa anafanana sana na mama yake. Mbona unafanana sana na Tabu Magesa? Yule bibi aliuliza vile. Nyasatu akajibu, mimi ni binti yake bibi, na katu sijawahi kabisa kumuona mama yangu. Bibi alianza kumsimulia juu ya maisha ya mama yake aliyokuwa anaitwa Tabu Magesa. Alianza kwa kutamka jina la binti huyo. Nyasatu, wewe ni kama mwanangu, mjukuu wangu, na ni kama kitukuu wangu vile vile. Yule bibi alikuwa akizungumza huku akiwa anatetemeka mwili mzima na kinywa chake kilikuwa kinatoa harufu ya ugoro. Basi yule bibi aliendelea kuzungumza kwa sauti ya unyonge sana. Mama yako alipitia maumivu makali sana kabla ya umauti wake kumfika. Kwanza alikuwa ni binti mrembo sana pale kijijini enzi za usichana wake, na alikuwa ameolewa kwa ng'ombe nyingi sana. Naweza kusema kwamba alikuwa ni wa pekee sana. Mama yako alikuwa mstari wa mbele sana kupigania haki za wanawake wenzie, na alikuwa anapinga mila na desturi zilizokuwa zimepitwa na wakati. Kuanzia hapo jamii ikaanza kumchukia na kudai kwamba anawasaliti. Kwa hivyo aliamua kumtafuta wamuue, na kila alipokuwa anamuuliza ni kwa nini anafanya hivyo, jibu alilokuwa analitoa ni kwamba eti anaitafuta furaha ya ukombozi wa wanawake. Alivuta pumzi kidogo na kutema mate aliyokuwa yana chembe chembe za ugoro, na kisha akainua kichwa na kumuita binti Nyasatu. Binti huyo hakuitika, na baada ya kumwona binti Nyasatu anatokwa na machozi na kamasi na jasho, Ile bibi akamtuliza na kisha akaendelea kuzungumza. Baba yako alikuwa ni mtu mkatili sana mjukuu wangu, na tena hakuwa na huruma hata chembe, naye alikuwa anachukia mambo aliyokuwa akiyafanya mama yako ya kutetea wanyonge. Ghafla Nyasatu akauliza, je, huyo baba yangu kwa sasa yuko wapi? Bibi akamjibu, baba yako alichanganyikiwa na akawa kichaa kabisa baada ya kusikia mama yako amefariki. Ile bibi alivuta pumzi nzito na kisha akaitoa nje na kuendelea kuzungumza. Kwa hivyo mama yako aliendelea kuishi maisha magumu sana na ya manyanyaso sana, lakini yeye alikubali yote ili mradi tu aweze kuiacha sauti inayoishi kwa wakina mama wote. Baada ya miezi kadhaa kupita, mama yako aliendelea tu kupokea kipigo kila siku kutoka kwa mumewe, na mara ya mwisho alipigwa mpaka akapoteza fahamu na alilazwa miezi 3 katika hospitali ya mkoa wa Mara pale mjini Musoma. Na kipindi hicho chote alikuwa anaugulia maumivu makali sana akiwa na majeraha mwili mzima. Kwa kweli safari yake ya kuitafuta furaha na kuhakikisha kile ambacho alikuwa anazungumzia kinaishi milele ilikuwa ni ngumu sana, na ilikuwa inaambatana na maumivu makali mno. Mara baada ya kutoka hospitali akarejea nyumbani kwa mumewe na maisha yaliendelea tu. Lakini siku kadhaa kupita, mumewe akazungumza, hiyo furaha yako hiyo, haki pamoja na usawa ambao unaotafuta kwa wanawake wenzako itakuponza hiyo. Nasema mimi nitakumaliza siku sio nyingi. Wakati bibi huyo akiwa anazungumza hayo, Nyasatu alikuwa ameinama tu chini huku akiwa anavuta kamasi na mwili ukiwa unatetemeka kwa ajili ya baridi kali iliyokuwepo siku hiyo. Nyasatu alizungumza taratibu, ama kweli ulimi unauma kuliko meno bibi. Ghafla yule bibi aliyekuwa anamsimulia Nyasatu akanyamaza huku akiwa anahema kwa haraka, maana alikuwa amezungumza kwa muda mrefu sana. Alinyamaza kama dakika 5 na kisha akaendelea tu kuzungumza. Mjukuu wangu Nyasatu. Abe bibi. Bibi akaendelea kuzungumza. Baada ya mateso yote ya mama yako aliyopitia, alikuja kupata ujauzito ambao mtoto alikuwa ni wewe. Lakini pamoja na huo ujauzito bado babako alikuwa akimpiga. Na siku nyingine alikuwa anaweka kisu kwenye moto mpaka kikawa chekundu, anakitoa na kisha kumwekea kwenye uso wake mama yako. Mama yako alikuwa analia mpaka sauti inapotea, anabaki tu anatokwa na machozi akiambatana na kamasi. Baba yako hakuwa hata na hofu ya Mungu. Alikuwa anamtenda mkewe jinsi alivyokuwa anajisikia yeye bila kujali kwamba mama yako alikuwa akiumia na hali kwamba alikuwa ni mjamzito wakati huo. Baada ya bibi kumaliza kutamka hivyo, ghafla ukasikia vishindo vya mtu akiwa anakimbia huku akiwa analia kwa uchungu mkubwa sana. Akatokea binti mdogo sana alipoona Nyasatu amesimama na kikongwe. Akatokea binti mdogo sana mahali pale, na alipoona Nyasatu amesimama na yule bibi, yule mtoto alianza kuzungumza. Jamani, jamani, msinishike, naomba niacheni, wataniua, wataniua wakinikuta hapa. Wakati yule mtoto akiwa anazungumza maneno hayo, alikuwa anatoka na machozi. Nyasatu akamtuliza na kumwambia, usiogope, sisi sio watu wabaya. Umepatwa na kitu gani? Yule binti alianza kusimulia kwa uchungu mkubwa sana huku akiwa analia. Mimi naitwa Ana Maregesi, natokea kijiji cha Mgango katika wilaya ya Musoma vijijini. Niko darasa la 5 na mpaka sasa ninavyozungumza sina baba wala mama. Nimeshuhudia wakiuawa vibaya kwa kukatwa na mapanga na watu wasioweza kuwatambua, maana walificha sura zao. Binti alishindwa kabisa kuendelea kuzungumza. Alianza kuangusha kilio chenye hisia kali sana kutoka moyoni. Yule bibi akamtuliza. Ana akaendelea kuzungumza huku machozi yakiwa yanamtoka. Yana wamekatwa vibaya sana, viungo vimetenganishwa, haifai hata kuwatazama kwa kweli. Jamani, kumbe binadamu hawana huruma kabisa. Jinsi nilivyoona yale mapango alivyokuwa wameyashika, utadhani wanafanya michezo ya kuigiza. Sasa kilichofanya mpaka nipoteze fahamu ni pale majambazi walivyoondoka. Mama akajaribu kufungua kinywa chake kizito, wakatoa meno yote baada ya kumpiga na nyundo. Jamani, mama akaniambia maneno haya ambayo Inaishi na mimi mpaka sasa hivi. Mwanangu Hana, mimi na baba yako hatuwezi kupona. Tutakufa kwa ajili yako. Tulikataa usiolewe na mzee maarufu hapa kijijini, maana wewe ni bado mdogo sana, unastahili kusoma. Tumejitoa kwa ajili ya kuitafuta furaha yako ya baadaye. Kwa hivyo nakusihi, kimbia hapa kijijini, nenda mjini ukatafute furaha ya watoto wanaonyimwa haki zao, na uwe tayari hata kujitolea maisha yako yote kwa ajili ya kuitafuta furaha ya watoto, wanawake pamoja na maskini wote pia. Baada ya mama yangu kuzungumza hivyo, alikuwa ameshafariki tayari. Jamani, yananiuma, niacheni nilie mimi. Baada ya yule mtoto Ana kusimulia vile maneno aliyokuwa amepoteza fahamu, yule bibi pamoja na Nyasatu akamlaza vizuri apigwe na upepo. Basi huyo bibi alitoa ugolo wake aliyokuwa ameweka ndani ya kichupa kidogo, akatumbukiza katika kinywa chake na kisha akaendelea kuzungumza na Nyasatu kwa kuanza kwa kumuita jina lake. Nyasatu mjukuu wangu. Na bibi, mama yako Tabu Magisa, mimba yake ilipofikisha miezi 9 ilikuwa bado siku chache tu ajifungue. Siku hiyo baba yako alimzoa ngwara, alidondokea tumbo na kutoa kilio cha uchungu sana. Lakini baba yako hakuishia pale tu, akachukua maji ya moto na kumwagia usoni. Kumbuka kwamba ilikuwa ni usiku wa manane. Na baada ya kumfanyia yoyote akamkata mkono mmoja wa kulia, alafu akamfukuza kabisa mama yako nyumbani. Akaenda kwenye shamba la mihogo akalala kule kule. Alisikia tumbo linamvuruga sana, akashikwa na uchungu. Yaani mjukuu wangu, chukua uchungu wa maumivu ya kumwagiwa maji ya moto, alafu na uchungu wa kukatwa mkono, alafu na uchungu wa kukatwa mkono bila kuwa na sindano ya ganzi, na tena kwa panga butu, ongeza na uchungu wa uzazi. Utakutwa mama yako alikuwa na maumivu kiasi gani. Ndipo yule mama akiwa kule shambani alifanikiwa kujifungua mtoto ambaye ni wewe. Akashinda siku 3 na yule mtoto, na hizo siku zote alikuwa anambeba kwa mkono wake mmoja, na baadaye akaenda kumtupa mahali, na kuna mama mmoja alienda kumwokota. Na pia asubuhi watu walienda shambani kulima, wakamwona mama yako akiwa kalala katika shamba hilo huku akiwa amejawa na damu tu. Walipofika na kumuuliza, aliwasimulia yote aliyotokea, japo ilikuwa na kwa shida sana, na pia kuna maneno aliyosema kabla ya umauti wake kumfika. Baada ya bibi kuendelea kusimulia vile, ndipo ghafla yule binti mwingine aliyekuwa anaitwa Ana alikuwa amezinduka muda mrefu sana, na alikaa tu akiwa anasikiliza yote ambayo bibi alikuwa anamsimulia Nyasatu. Aliposikia yule bibi anataka kuzungumza maneno ya mama yake Nyasatu aliyozungumza kabla hajafa, ikambidi Ana asimame. Bibi akawa anazivuta pumzi zake kwa kasi na kuzitoa nje kwa fujo, na kisha akaendelea. Mama yako kabla hajafariki alizungumza maneno haya: asante sana Baba Mungu wa mbinguni, wewe ndio ni mkuu na muweza wa yote. Leo hii nakufa kwa mateso makubwa ya kuitafuta furaha ya watoto, wanawake wanaoteseka. Kwa hivyo jamii ikanitenga na kusahau umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Lakini mbegu ambayo nimeipanda natumaini itachipua. Japo mimi siwezi kuishi tena, lakini naacha sauti inayoishi. Natumaini mwanangu ataokota na wasamaria wema, na akikuwa ipo siku atasimuliwa yote ambayo nimeyapata. Mama Nyasatu alipomaliza kuzungumza hayo alikata tamaa kabisa. Aliinamisha kichwa chake chini akawa amefariki tayari. Wakati bibi akiwa amesimulia hayo yote alikuwa ameinamisha kichwa chake chini. Baadaye akainua kichwa chake na kuwakuta Ana pamoja na Nyasatu akitoka na machozi. Bibi akawaambia, mimi nawatoka, mtaniona katika hali tofauti, maana furaha yangu nimeshaipata kwa kuwafikishieni ujumbe. Nimewachia sauti inayoishia. Enendeni mjini mkaitafute furaha ya wanawake wanaonyanyasika. Hakikisheni ulimwengu mzima unajua ukatili wote ambao wanawake wanafanyiwa. Baada ya bibi kumaliza kuzungumza hayo, akadondoka chini na kuweza kabisa kuamka tena, akawa amefariki pale pale, na kumbe alielekea katika ulimwengu wa giza. Nyasatu pamoja na Ana walikumbatiana na kutabasamu. Kwa mara ya kwanza walizungumza. Sasa twende mjini tukaieleze jamii mateso wanaopitia wanawake. Tuwe tayari hata kupoteza maisha yetu kama wazazi wetu.
Wakashikana mikono na kisha kuzungumza kwa pamoja kwamba wataitafuta furaha katika mapambano yoyote yale. Umoja ni kitu muhimu sana. Nyasato pamoja na Ana walitoka na kuelekea mjini kuweza kutimiza yote waliokuwa wamesimuliwa na bibi. Siku kadhaa zilikuwa zimepita na walipofika Musoma walikuwa hawana pa kufikia. Siku ya kwanza walilala nje mpaka asubuhi, kitu ambacho ni hatari kwa watoto wa kike. Kwa hivyo kulipopambazuka walianza safari ya kuzunguka wasijue kabisa ni kipi cha kufanya na ni wapi wataanzia, na pia kula kwao kulikuwa ni kwa tabu sana. Baada ya kuizoea baadhi ya mitaa pale mjini, waliweza kupata kazi katika hoteli moja pale mjini, na mshahara wao ulikuwa ni kupewa chakula cha mchana tu. Kwa hivyo usiku walijua namna ya kupata chakula. Basi waliendelea na maisha yao ya kuhangaika kila siku, na walikuwa naamini kwamba yote hayo yana mwisho wake. Kama kawaida yao, walikuwa wanaendelea kutoka usiku sana katika zile shughuli zao ngumu za hotelini ambazo kwa umri wao walikuwa bado wadogo sana kufanya shughuli kama zile. Ilibidi tu wafanye hivyo ili kuweza kutimiza malengo yao, na bado pa kulala ilikuwa ni shida sana. Baridi lote la usiku lilikuwa likiisha katika miili yao. Kwa kweli walikuwa na mateso makubwa sana watoto wale. Siku moja Ana pamoja na Nyasato walipokuwa katika shughuli zao walipata wasaa wa kuzungumza kwa muda mrefu sana. Walikuwa wanaulizana ni mambo yapi wafanye ili kusudi jamii waweze kutambua umuhimu wa kutetea haki za wanawake na watoto. Ghafla yule mama mwenye hoteli akaja na kuanza kuwatukana, na tena alikuwa anawatukana kwa matusi makali sana yasiyofaa. Na huko alikuwa anawaambia, sijawaleta hapa katika hoteli yangu kupiga zogo. Nitakachowafanya nitaushangaza ulimwengu dhidi ya ukatili nitakaowafanyia. Yule mama alivyoondoka, ndipo Ana alimwambia rafiki yake Nyasato, kama huyo mama anashindwa kuwa na huruma hata chembe na kutambua sisi ni kama watoto wake wa kuzaa, kweli tutafanikiwa katika lengo letu la kukomesha hivi vitendo. Nyasato akamjibu Ana, kukata tamaa ni viashiria vya kushindwa. Tupige moyo konde, kwani safari bado ni ndefu. Ilikuwa yapata majira saa 3 usiku, wakawa wanajiandaa kuondoka na kurejea katika makazi yao. Baada ya wiki kama mbili kupita, yule mama aliyekuwa amewaajiri sasa hata kile chakula cha mchana alisitisha kuwapatia. Kwa hivyo walikuwa wanashinda pasipo kula chochote, na ikawabidi wao wanakula kwa kujificha sana. Ama kweli mama huyo alikuwa na tabia mbaya sana isiyokuwa na mfano, na kuna siku hata alikuwa anawatisha kwamba atawaua kama tu atawakuta wanaunguza chakula. Na kuisha pale tu, aliendelea kusema kwamba ipo siku atawapeleka kituo cha polisi akawashtaki kwamba wao ni vibaka. Baada ya mama kuzungumza maneno hayo mengi aliyojaa kejeli, ilikuwa yapata sasa saa 4 kamili za usiku, na ndio ulikuwa na muda watoto wale kutoka katika kazi zao za pale hotelini. Walikuwa wanaelekea katika kituo cha mabasi ambapo ndio walikuwa wakiegesha mbavu zao. Hasa walipata shida sana katika kipindi cha masika, maana mvua yote ilikuwa inaisha katika miili yao. Kabla ya kufika katika kituo kile cha mabasi, walikutana na binti mdogo akiwa akasimama na hajui kabisa pa kwenda. Inasemekana alikuwa na umri wa miaka 10 hivi na alikuwa anasoma, na ilikuwa ni saa 5 za usiku. Ndipo Nyasato alimsogelea na kuanza kumuuliza binti ule, kuliko ni mpaka sasa hivi uko katika mazingira haya? Kwani nyumbani ni wapi? Yule mtoto hakujibu chochote, alikuwa kimya tu akiwa anatazama kwa sekunde kadhaa, ndipo akafungua kinywa chake na kuanza kuzungumza. Ni historia ndefu sana mpaka mimi kuwa hapa sasa hivi. Ana pamoja na Nyasato alimchukua binti ule mpaka kwenye kile kituo cha mabasi ambapo ndio walikuwa ni kama makazi yao. Walipofika ndipo yule mtoto alianza kuwasimulia, lakini kabla ya kuanza walishangaa sana machozi yakiwa yanamtoka kwa wingi, na ndio akayafuta kwa kutumia nguo yake iliyokuwa imechafuka sana, na akaanza kuwaeleza, mimi naitwa Nyafuru, jina la baba msiniulize, sitaki kabisa hata kumsikia. Mimi ni mdogo sana ambaye ukiniambia duniani kuna furaha mimi sikuelewe kabisa, au ukisema kwamba wakina mama ni watu wenye furaha nitakukatalia kabisa, kwa sababu mambo yaliyonikuta na umri wangu haviendani kabisa. Shauri ya matatizo ndio maana niko katika hali hii muda huu. Mama yangu Sana kuona mimi nakuwa na furaha katika maisha yangu yote. Kumbukeni mwanzo niliwaambia kwamba sitaki kabisa kumsikia baba yangu. Yaani alinikana kuwa mimi sio mwanae, na tena akanitungia na majina ya ajabu kwamba mimi ni mwana haramu. Jamani, mama yangu namuona kama ni shujaa, maana alisimama mstari wa mbele sana kunitetea mimi mwanae wa pekee. Huyo baba ambaye sitaki hata kumsema kama ni baba yangu aliweza kumleta mdada wa kazi pale nyumbani. Kwa hivyo mimi pamoja na mama tukawa tunalala kibarazani na tena chini, yeye akilala na mdada huyo chumbani. Kosa kubwa la huyo baba kumchukia mama ni pale alipogoma kutoa mimba, na kama angekubali kutoa mimba basi mimi nisingeiona dunia, nisingeliona jua wala mwezi. Yule mtoto ambaye alikuwa anaitwa Nyafuru alijikuta akiwa anatokwa na machozi na kushindwa kabisa kuendelea kusimulia. Ndipo Ana pamoja na Nyasatu alichukua jukumu la kumbembeleza mpaka akanyamaza. Ndipo aliendelea kuzungumza kwa akiwa anavuta kamasi ambazo zilikuwa zikimtoka kwa kasi sana. Alikuwa anasema kilichokuwa kinamkera sana baba huyo. Mimi nilikuwa nimefanana naye sana sura. Yaani ulikuwa ukiniona mimi ni sawa tu na ukimuona yeye. Ndio baba akaibua vioja vingine kwamba mamangu anamroga. Ndipo alianza kumpiga sana kwa kutumia rungu ambalo baba alikuwa nalo pale ndani. Mama yangu alivimba sana hasa sehemu za kichwani. Hakuweza kuvumilia hali ya maumivu makali. Ndipo alipoteza maisha jamani. Mama yangu ananiuma. Kafariki kwa ajili ya kupigania furaha yangu ya mimi kuona dunia hii iliyojawa na manyanyaso, ubaguzi na maneno machafu na makali kwa sisi watoto tuishio mitaani. Na tena tumevikwa jina lenye uchungu, kejeli na maumivu mazito sana. Tunaitwa machokora. Baada ya binti yule kumaliza kuzungumza ilibidi walale, maana tayari muda ulikuwa umeenda sana, na usiku ule ulikuwa unatisha sana, maana wadudu pamoja na ndege wa angani walikuwa wanapiga kelele. Hatimaye kulipambazuka mida saa 11 alfajiri, wakiwa wanajiandaa kuelekea kule alipokuwa anafanya kazi katika ile hoteli. Walikuwa wameambatana tu na yule binti mdogo aliyekuwa anaitwa Nyafuru. Wakiwa njiani, ghafla walishtushwa na vishindo vya watu nyuma yao, na huku alikuwa anasikia harufu ya moshi wa sigara. Ndipo Nyasatu aligeuka nyuma na kuona wanaume kama saba walioshiba, na tena walikuwa ni warefu waliokuwa wamenyoa vipara na sura zao walikuwa wameficha kwa vitambaa vyeusi. Nyasatu alikuwa anataka kufungua mdomo wake kusudi apige kelele kuomba msaada. Ndipo jamaa moja jeusi kuliko wote likamwangalia Nyasatu kwa hasira huku alikuwa linazungumza. We binti, naona hatujuika. We binti, naona hutufahamu kabisa. Una hamu sana ya kuimbiwa zile nyimbo za mazishi. Sijui zinaimbwaje zile. Mara parapanda Italia. Kwanza sitaki kuzikumbuka kabisa zile. Na ukithubutu kufungua mdomo wako nitaondoka na hicho kichwa chako. Angali jamaa huyo alikuwa anazungumza hayo, alikuwa ameshikilia upanga mkali sana kiganjani mwake na alikuwa ameupaka damu kidogo. Mara baada ya Nyasatu, Ana pamoja na Nyafuru kusikia maneno hayo, watu walianza kulia huku wakiwa wanaogopa sana kutoa sauti ya kuomba msaada. Baada ya kuona vile, ndipo jamaa mmoja akawaambia wenzake watatu walioshika panga waziweke katika shingo za watoto wale, na huku alikuwa anazungumza maneno haya: yeyote anayetaka kuokoa maisha yake atoe kiasi cha pesa ambacho uko nacho, na kama hawezi basi awe tayari kuondoka pamoja na sisi, na hivyo tutakuwa tumemuoa bila kuwa na harusi, vifijo wala kutoa mahali. Wale watoto hawakujibu chochote, waliendelea kuwa kimya tu, huku machozi yakiendelea kuwachuruzika kwa uchungu mkubwa sana. Kilichofuata mara baada ya maneno hayo hakikupaswa hata kusimuliwa, kwa sababu zile panga ziliweza kuwacharaza vyema. Watoto wale walipiga kelele za uchungu sana kuomba msaada, huku damu zikiwa zinachuruzika kwa wingi. Yaani vijana wale hawakuwa hata na chembe ya huruma. Baada ya kuwashambulia, walikimbia na kuwatelekeza wale watoto wakiwa wanatokwa damu kwa wingi sana pale pale. Ilikuwa yapata saa 12 za alfajiri. Gari la polisi lilikuwa likitoka doria, ndipo kufika maeneo yale walikumbana na michirizi ya damu na kufuatilia zaidi walikuta mabinti watatu wadogo sana wakiwa majeruhi vibaya sana. Damu zilikuwa zimewaganda, walionyesha wamelia sana mpaka sauti zimekwama na machozi yamewaishia na hayatoki tena. Ndipo askari wale wakaanza kusemezana, hebu tuwakimbize hospitali mara moja hawa, maana wameumia vibaya sana. Ndipo walipelekwa katika hospitali ya manispaa ya Musoma mjini.
Walipokelewa na wauguzi waliokuwepo zamu siku ile. Kwa jinsi walivyokuwa wameumia, hawakuweza kuanzia kituo cha polisi kwanza. Kwa hivyo mara baada ya dakika chache kupita, ilisikika sauti ya mtu akiwa analia, na kumbe alikuwa ni yule muuguzi aliyekuwa amewapokea. Katika hali ya kawaida tunajua kabisa kwamba wao walishazoea kukutana na wagonjwa kama wale. Ndipo yule muuguzi akaanza kueleza kilichofanya chozi la huzuni limtoke. Yaani toka nimeanza kazi ya uuguzi mpaka leo yapata miaka 30. Nimeanza na mshahara wangu ukiwa na shilingi 10,000 tu. Na katika miaka yote sikuwahi kabisa kushuhudia watoto wa kike wadogo kama hawa wanashiriki mateso makali kama haya. Yaani wamekatwa ovyo ovyo. Kama kweli sijui hata nieleze vipi. Wanazidi kuwapandikiza chuki kali zaidi ya sumu katika mioyo yao, na kila wakifungua vinywa vyao wanawalaumu wanaume, na huku wakiwa wanajiuliza ni kwa nini wamekosa huruma, kwa nini wameshindwa kabisa kumwogopa Baba Muumba wa mbingu na nchi. Lakini haya mateso, maumivu, makovu, heka heka pamoja na machozi ya mabinti hao wadogo, naamini kamwe hayawezi kwenda bure. Baada ya miezi kadhaa kupita, waliruhusiwa kutoka hospitalini, maana sasa hali zao zilikuwa zikiendelea vizuri. Wakati ule jeshi la polisi nalo lilikuwa linaendelea tu na uchunguzi kujua wale waliohusika na vitendo vile vya ukatili walikuwa ni akina nani. Basi kuna askari mmoja alijitolea kuwapangisha chumba mitaa ya Nyakato na akawalipia kabisa kila kitu ili waweze kukaa na maisha yao yaendelee. Changamoto kubwa iliyojitokeza tena ilikuwa ni katika swala zima la chakula. Kwa hivyo kila asubuhi wakawa wanatoka na kwenda kutafuta vibarua mbalimbali ili mradi tu wapate fedha ya kununua chakula. Na pale mtaani kwa watu walikuwa wanasema sana na kuatilia mashaka kwamba wale watoto watakuwa ni wahalifu. Baada ya miezi miwili kupita, kuna mauaji yalitokea pale mtaani kwao. Lakini hiyo haikutosha. Mwili wa marehemu ulikutwa nje ya mlango wa chumba cha watoto wale ambao ni Nyasatu, Ana pamoja na Nyafuru. Mwili huo ulikuwa hauna jeraha hata moja, ni damu tu zilikuwa zinatoka katika masikio yake. Na baada ya dakika kadhaa polisi walifika huko, mmoja akiwa anazungumza. Wako wapi hao wahusika wa hiki chumba? Ni hawa hapa watoto. Basi wale watoto walichukuliwa na polisi huko machozi yakiwatoka, na walikuwa wanajisemea tu katika mioyo yao, na walikuwa wanajisemea maneno katika midomo yao. Sisi jamani, hatujui chochote kinachoendelea, mnatuonea bure tu. Kwa nini jamani kila jambo baya ni letu? Ndipo polisi mmoja akazungumza, mtaenda mjieleze mbele ya safari. Basi vijana waliokuwa eneo hilo wakawasaidia polisi kubeba ule mwili wa marehemu na kuweka kwenye gari. Nyasatu pamoja na wenzake wakiwa rumande wakisubiri kupelekwa mahakamani, japo walikuwa hawajafikisha umri wa miaka 18, walikuwa wameshaanza kudhoofika sana, maana yale majeraha ya mapanga yalikuwa hayajapona vizuri. Kwa hivyo hata kula walikuwa awali walikuwa wanashinda siku nzima wakilia tu, na macho yalikuwa yameshakuwa mekundu huku yakiwa yamevimba. Ndipo Nyasatu pamoja na Ana walitoa kauli za kuonyesha kwamba wamekata tamaa na kufikia hatua ya kutamani adhabu ya kifo kabisa kwao, na huku akiwa na staajabu na kusema, ni bora tu tuwafuate mama zetu huko walipo ili tuwajuze ukweli kwamba safari walioianza ikawashinda na sisi pia imetushinda, maana meli yetu sasa ina thamani tena, imejawa na makovu na maumivu yasiyofaa hata kuelezeka. Lakini kuna binti moja yule mdogo aliposikia wenzake wakiwa wanazungumza hayo maneno, ndipo yeye alipingana nao na kuzungumza. Ni mara ngapi tumeona kama vile Mungu ametuacha na yuko mbali na sisi? Inawezekana matatizo na majaribu yamekuwa ni mengi kiasi cha kwamba tunapoteza tumaini letu kwa Mungu. Ninalo neno la kututia moyo. Mungu hajatuacha bado, na wala hawezi kutuacha. Labda sisi wenyewe ndio tuamue kumwacha. Mungu wetu ni mwaminifu mno na hutenda kwa nyakati na majira yake. Kinachotupasa sisi ni kumwamini bila kuwa na hofu yoyote ile. Tusikubali uoga wa shetani. Mungu anatupenda sana na jibu lake lipo karibu. Na kweli maneno hayo yalipenya na kuingia ipasavyo ndani ya mioyo yao na kuwafanya waongeze juhudi ya kuvumilia mateso hayo waliokuwa wanakumbana nayo.
Wakati polisi nao wakiwa wanaendelea kupekua mwili wa marehemu, walibahatika kupata karatasi ndefu iliyokuwa imepambwa na maandishi yaliyojaa huzuni ndani yake. Ndipo alikunjwa vizuri na kuanza kuisoma bila kuruka hata neno moja. Nianze kwa kuomba msamaha kwa kitendo nilichokifanya, japo najua kwamba halikuwa suluhisho la tatizo langu, na yote asiweze kuchukua hatua kama nilivyoichukua mimi. Maumivu ambayo nimeyapata katika dunia hii yanatosha. Nimeteseka vya kutosha kiukweli, na tangu nimeolewa ikiwa yapata miaka 15 sikuwahi kuwa hata na furaha hata chembe. Katika hiyo miaka yote nilikuwa na watoto 10 ambao matunzo yote yalikuwa ni juu yangu, kwa sababu mume wangu yeye swala la uzazi wa mpango hakutaka kabisa kulisikia. Na kilichoniumiza zaidi ni pale pombe za kienyeji zilipomtawala. Alikuwa anakunywa mpaka anapoteza fahamu, na siku akiamua basi alikuwa ananishia kipigo kutoka asubuhi mpaka jioni. Kiukweli afya yangu ilidhoofika sana, na kipindi nanyonyesha nilikosa hata maziwa kifuani mwangu, maana hata ule uji wa mzazi nilikuwa siupati. Najua hapo mlipo mnanitazama kwa huzuni sana. Hebu angalieni uso wangu, angalieni miguu yangu, bila kusahau mgongoni pia. Mimi sikuzaliwa na sura ya namna hiyo mnayoiona imejikunja. Na mwanaume huyo aliyenimwagia chai ya moto, na hata hiyo miguu pia kabla sijaolewa haikuwa mibaya kiasi hivyo. Ni mwanaume huyo huyo ambaye alinikatakata kwa kutumia panga, na ndiyo maana mnaona mmoja mrefu na mwingine ni mfupi. Lakini hakuishia pale tu. Kumbuka mwanzo nimewaambia kwamba mnitazame na mgongoni pia. Aliweza kunitoboa na kitu chenye ncha kali. Ama kweli maumivu ambayo niliyapata siku hiyo yalinifanya nione ulimwengu huu sio wangu kabisa. Jamii nayo ikanitenga, na ndio maana nikaamua kufanya maamuzi haya mabaya kabisa ambayo sitopenda tena kuona yametokea kwa mtu mwingine. Kimwili siko na nyinyi ndio, lakini kiroho tuko pamoja. Hivyo baada ya kupitia magumu hayo, ndipo nilipochukua vidonge vilivyokuwa na jina refu ambalo silikumbuki, lakini viliandikwa moja mara moja. Kwa hivyo mimi nikameza kama 20, tunakwenda kujilaza mlangoni kwa watoto wadogo wa kike ambao nao pia walishawahi kunisimulia maisha yao mpaka nikaona mimi bado sijateseka kuliko wao. Kwa hivyo hiki kifo changu ni kwa ajili yangu, na adhabu yangu ni yangu na sio ya mtu mwingine. Mwisho wa barua ile, ndipo askari aliyekuwa anasoma akavuta pumzi na kuitoa kinyonge kuashiria uchovu na kuonyesha hali ya mshangao. Ndipo sasa mkuu wa kituo hicho cha polisi akatoa tamko kwamba waende kumkamata mmewe na mama huyu aliyefariki. Na kumbe kipindi polisi wanaochukua mwili wa marehemu pale nyumbani, ndipo hapo mmewe alipata nafasi ya kukimbia, maana alikuwa tayari kashaingiwa na hofu kwamba yuko hatarini kukamatwa. Zilipita kama dakika 20 hivi, ndipo polisi wakawa wameshafika pale nyumbani ilipokuwa anaishi yule mama aliyekuwa amefariki. Lakini kwa bahati mbaya hawakuweza kumkuta yule mumewe. Walipojaribu kuwauliza majirani, majibu yao yalikuwa ni kwamba hawajui alipoenda, na ni wiki sasa walikuwa hawajamtia machoni hata kidogo. Kumbuka kwamba kwa mitaa ile ya Nyakato pale Musoma ilikuwa na wakazi wengi sana, na nyumba zilivyokuwa zimejengwa sio kwa mpangilio wa kueleweka kabisa. Wakati polisi wakiwa pale nyumbani, waliona watu wakipita na makundi yakielekea barabarani, na huko walikuwa wanasemezana tu, kuna mtu amegongwa vibaya sana huko, yani haipendezi hata kumtazama kwa sekunde tu. Na gari ambalo limemgonga lilikuwa ni lori kubwa ambalo lilikuwa limejaza mizigo ndani yake. Kabla polisi wale hawajaamua kuelekea kule kwenye tukio, ndipo alipita dada moja ambaye alisikika akiwa anazungumza maneno haya kwa sauti ya utulivu kabisa. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu ya pili. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix.